Chama kinachokamata kiongozi mkuu wa upinzani, hicho chama ni mfu, kinabebwa bebwa tu, imebaki kubeba beba tu. Kuna kipindi alita mwenyekiti wetu gaidi, akamweka ndani miezi 8. Baadaye kidogo tukawaona kwenye mapicha picha hivi wanasema wanaenda kwenye maridhiano. Watu wakasema kweli maridhiano na gaidi, maridhiano na gaidi. Sasa leo amemkamata aliyekuwa anataka kutuaminisha kwamba watatuongoza kwenye mapendano hayo, wamemkamata leo. Na hii iwe fundisho, tusije kurudia tena kudanganywa danganywa.
Na mwandishi wetu Jambo TV. Muda wa kuchekeana na CCM na uishe sasa. Leo jana wamemkamata aliyekuwa akituaminisha kwamba watatuongoza kwenye mapendano hayo, wamemkamata. Na hii iwe fundisho na tusije kurudia tena kudanganywa na kudanganyika. Hiyo ni kauli ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Antipas Lissu alipokuwa akilitaka jeshi la polisi kumwachilia huru mwenyekiti wa chama hicho taifa Freeman Aikaeli Mbowe bila masharti. Lissu ametoa kauli hiyo Novemba 22 mwaka huu wa 2024 wakati akiwanadi wagombea wa serikali za mitaa katika wilaya ya Nyamagana na Ilemela. Kauli ya Lissu imeibua mjadala mkali ndani ya chama hicho ambapo baadhi ya makada wa Chadema wameonesha kutokukubaliana naye. Mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Morogoro Jackson Malisa akizungumza na Jambo TV mapema Novemba 23 mwaka huu wa 2024 amesisitiza kuwa maamuzi ya chama hicho kukubali maridhiano hayakufanywa na mtu mmoja bali yalipitishwa na kamati kuu ya chama kwa nia njema ya kulijenga taifa. Dhamira ya kamati kuu ya Chadema kukubali maridhiano ilikuwa ni ya kutaka kuliunganisha taifa. Matokeo yoyote ya maridhiano iwe yamekidhi matarajio au hayajakidhi, si vyema matokeo haya akabebeshwa mtu mmoja, kwani maamuzi hayakufanywa na mtu mmoja bali kamati kuu nzima kwa niaba ya chama, alisema Malisa. Malisa ameendelea kusisitiza kuwa mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Aikaeli Mbowe asibebeshwe lawama zozote kwa matokeo ya maridhiano hayo, kwa kuwa azimio la maridhiano lilifanywa kwa pamoja na kamati kuu na mwenyekiti alitoa tamko hilo kwa niaba ya chama. Kauli ya mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Antipas Lissu imeibua hisia mseto na kuonesha uwepo wa tofauti za kimtazamo miongoni mwa viongozi wa chama kuhusu suala la maridhiano na namna ya kushughulikia changamoto zinazotokana na siasa za vyama vingi nchini. Hata hivyo, baada ya kushikiliwa kwa saa 12 na jeshi la polisi mkoa wa Songwe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe na wenzake 10 wameachiwa huru. Mbali ya Mbowe, wengine ni Joseph Mbilinyi Sugu, mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa, Pasco Haonga, mbunge wa zamani wa Vwawa, Apolinari Boniface, mkuu wa kitengo cha digital Chadema, Paul Joseph na Calvin Ndabila, maofisa habari wa kanda ya Nyasa. Pia wamo Kalifan Mbwire, Adam Kasekwa na Mohamed Lingwanya, walinzi wa Mbowe. Mwenyekiti wa ACT Wazalendo mkoa wa Songwe Ezekia Zambi. Wote hao walikamatwa siku ya Ijumaa Novemba 22 saa 7 katika pori la Halungu wilayani Mbozi mkoani Songwe. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Songwe Agostino Senga, Mbowe na wenzake walishikiliwa kwa madai ya kukiuka utaratibu wa kampeni wakitaka kufanya mkutano eneo ambalo hawakupangiwa.
Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kama ilivyo kawaida yetu sisi huwa tunapenda kukupatia habari pamoja na ambatano la maoni ya baadhi ya wananchi kufuatia habari ambayo tunakuwa tumekusogezea. Katika upande wa maoni kuhusiana na habari hii, kuna mmoja hapa, yeye anasema binafsi naona Lissu kusema ukweli mtupu, Mbowe alimtumaini sana mama Samia. Huwezi mtumaini mtu aliyekukalisha gerezani kwa miezi 8 kwa kesi ya ugaidi. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema Lissu yupo sahihi kabisa. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema mtakuja kumwelewa Lissu mkisha malizwa wote. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema kwa mtazamo wa Malisa, hata rais akifanya makosa au CCM ikifanya makosa, mwenyekiti taifa asilaumiwe, maana anatekeleza maamuzi ya baraza la mawaziri na kamati kuu ya CCM. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema Lissu anaropoka sana, sijui ana nia gani. Mambo ya kamati kuu sio ya mtu mmoja. Kama anaipenda Chadema aache kuropoka. Wenzenu CCM mnafikiri hawatofautiani? Wanamalizia ndani kwa ndani. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema hoja ikiletwa kwenye kikao ikijadiliwa na wajumbe ikapitishwa, mwenyekiti ndio anakasimiwa kuisemea au kuitetea mbele ya umma. Yawezekana hata hiyo hoja ilipita kwa ushawishi wake. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema hapana, Kamanda Mbowe alituambia mwenyewe kuwa wenzake walikataa, ila yeye kama mwenyekiti akasema ataenda. Hii kauli alisema mwenyewe, na pia tukiwa kwenye space ya X ama kama sio Clubhouse, Lissu mapema sana alisema kuwa yeye hakubaliani na hilo jambo, maana ni danganya toto. Lakini pia mbali na huyo, kunaye mwingine hapa, yeye anasema imeibua kwako wewe chawa usiyejielewa, kwani aliyeitwa na kudanganywa na maridhiano alikuwa Lissu au Mbowe? Na kwani Lissu kasema uongo? Kaeni kimya mahafidhina wakubwa nyie. Sijui hata hiyo kazi yenu ya uandishi mnalipwa shingapi? Chadema itawapagawisha sana. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema Lissu yuko sahihi sana. Kosa la kwanza Mbowe kuachiliwa gerezani na kukimbilia Ikulu saa hiyo hiyo ni udhaifu. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema kama mlimsikiliza Lissu akiwa Marekani, alieleza vyema sana kuhusu kitu kinaitwa maridhiano, chanzo chake na kadhalika. Shida ya mlio wengi mnadandia kauli za mbele bila kujua zilikoanzia. Naungana na Lissu kuwa maridhiano yasiyo na masharti ni uhuni mtupu. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema hawa walinzi wa Mbowe si nilisikia kuwa wao ni makomando? Mbona walikamatwa wakiwa wapole sana, au kanuni ndio zinawabana? Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema kauli yake Tundu Antipas Lissu iko sawa kabisa, hao viongozi hawakumuelewa Lissu. Lissu amekemea kitendo cha viongozi wa Chadema kukamatwa katikati ya kampeni za uchaguzi. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, haya ni baadhi tu ya maoni ya Watanzania ambayo tumeamua kukusogezea ili kusudi nawe pia upate kufahamu jinsi ambavyo Watanzania hawa wamepokea habari hii inayosema kauli ya Lissu dhidi ya Mbowe yapingwa vikali na makada wa Chadema. Kwa upande wako unayetazama habari hii, wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Share nasi hapo chini kwenye upande wa comment, lakini pia niendelee kuwasihi, endeleeni kukaa karibu na chaneli hii kwa habari zaidi.